Mambo vipi? Naitwa Israel Msengi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, niko mwaka wa tatu, nasoma Development Studies.
Yeah, my name is Joshua Royal. Mwanafunzi wa Dodoma mwaka wa tatu, nachukua degree ya Project Planning and Management with Community Development pamoja na mwenzangu.
And I am Colette John from the University of Dodoma, third year student pursuing Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies.
Tukiwa kama Wayo International tumetembelea kijiji cha nyuki Tanzania kilichopo katika kijiji cha Kisaki mkoani Singida, Tanzania.
Kijiji ambacho umaarufu wake kabisa ni kwa sababu ufugaji wa nyuki na kinaitwa kijiji cha nyuki.
Yes.
Yeah, tuko hapa purposely kuhusu kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na nyuki kama vile honey harvesting, processing, packaging, marketing in general, kutengeneza mishumaa ambayo inatokana na wax, kutengeneza, kuandaa mazingira kwa ajili ya nyuki, kutengeneza mizinga na kuhusu nyuki in general.
Na pia hapa tuko wanafunzi tofauti kutoka vyuo viwili tofauti ikiwemo chuo kinachoitwa SUA, yani Sokoine University of Agriculture, pia the University of Dodoma, UDOM. Licha ya kuwa katika kijiji ambacho kiko porini kiasi chake, hapa kuna service tofauti tofauti ikiwemo umeme, maji, chakula asilia kama viazi, magimbi, kila aina ya chakula ambacho kina virutubisho vya kutosha kutushibisha wote hapa. Pia kuna usafiri mzuri kabisa, kuna mabasi, kuna treni.
Ukiwa na sisi watembezi, tunataka tukupeleke kutoka hatua moja kwenda nyingine, sehemu moja kwenda nyingine, tukianzia getini, utawala pale, tukija kwenye factory, darasani, cafeteria, sehemu za kulala na sehemu nyingine zote. So karibu kuwe pamoja nasi.
Out of that man, tumeenjoy sana kuwa hapa.
Sana.
Kikubwa watu tumeongeza idadi ya marafiki, tumeshare different ideas from this and that. Yeah. In short tumeenjoy, au si wazee?
Yeah, ameenjoy sana.
I say.
So to show that, let's go there. Ndo tumefika ofisini, tumepokelewa vizuri na ndugu yetu, lakini hii ni meza ya manager, lakini mkurugenzi anakaa hapa. Sasa nikukaribishe kidogo, labda tupende kumjua manager jina lake, then tutajua mambo mengi tukiendelea zaidi huko ndani. Mkuu, habari za wakati huu?
Salama zako.
Tunashukuru. Sisi kama kawaida ni Wayo International na sisi ni hosters. Sasa ni hosts. Kwa hiyo sasa ndo tumefika, labda tumsikilize mwenyeji wetu.
Karibu.
Asante sana.
Naitwa Akram. Ni General Manager hapa CFS. Na hapa tuna viwanda na tuna mashamba ya nyuki, kwa tunauza asali na mazao yote yanayotokana na nyuki. Tunatengeneza mizinga, tuna shule ya kimataifa ya ufugaji nyuki na pia tuna duka la asali ambalo tunauza asali zetu, na pia tuna kiwanda cha kuchakata na kuchuja asali. Kwa kulingana na oda au mahitaji ya mteja tunamhudumia na kumridhisha.
Basi tunashukuru, nadhani tunaweza tukapata kibali kuendelea ndani huko.
Sawa, karibu.
Yeah.
Haya, asante sana.
Jamani, asali zenyewe ni kama hizi hapa.
Wapenzi watazamaji wa video hii, na hapo ndipo vijana walipofikia katika swala zima la utambulisho. Lakini pia katika kijiji hiki cha Kisaki kwa mtaa unaojulikana kama mtaa wa Nyuki au kijiji cha Nyuki, pia kuna vitu vingi sana ambavyo ni kama vile makumbusho. Kuna daraja kubwa ambalo treni imepita juu. Kuna mawe fulani yanavutia, aina fulani ya mawe ambaye wanaweza kaelezea vizuri pia, na pia kuna aina mbalimbali ya sehemu ambazo ukiangalia kama vile mapango ya zamani, tupate kuyatazama pia.
Kati ya vitu ambavyo vimetufurahisha hususan ni uwepo wa hii reli. Reli hii imetengenezwa miaka ya nyuma sana, hususan kipindi kile cha wakoloni. Daraja hili ni daraja ambalo kiukweli ukiliangalia linatisha.
Linatisha. Linatisha kweli.
Kwa sababu kina cha kutoka hapa mpaka kule chini ni mbali eti. Lakini panavutia, panavutia. Uwepo wetu sisi hapa Hii nayo imekuwa ni sababu ya kivutio kwetu.
Ya, na hii imekuwa kama moja ya route kwa sababu kuna route mbalimbali za utalii ndani ya kijiji hichi. Hii ni railway route. Kama unavyoona inaonyesha mto ya wenye mawe makubwa ambayo yanavutia in short kwa watalii.
Wenye mawe mazuri.
Kwa hiyo watu mbalimbali wanaweza kuja wakatembelea wakajifunza na wakaenjoy pia.
Kwa kitaalam zaidi mimi naweza nikaelezea kidogo hayo mawe. Kuna mawe pale jamii ya granite kama nafahamu, ambayo ni igneous rocks. Ukipita pita mbele kidogo utakutana na jamii ambayo inaitwa reddish potassium feldspar. Sijui kama mnafahamu jiwe kama hilo, kumradhi kama nimekosea, lakini kuna kivutio vingi sana. Pia kuna wanyama kama kenge, mijusi ya rangi rangi tofauti tofauti. Ni kiujumla panavutia sana. Karibuni sana katika kijiji cha nyuki.
Swala lingine ambalo imekuwa ni kivutio kwetu ni majina ya maeneo haya. Sana liko kule eneo ambalo ni makazi ya watu. Eneo lile kama nyumba unayoiona ya bati kule mbali sana, kilomita 2 kutoka hapa, lile eneo linaitwa Jerusalem. Ni kwa nini linaitwa Jerusalem? Tutakwambia baadaye.
Na pia ukiwa maeneo kama haya mida ya jioni, unawezekana ukaona katikati ya Tanzania. Hapa tulipo katikati ya Tanzania si mbali, unaweza ukachukua mwendo wa pikipiki kama kilomita 15 kufikia pale. Na kivutio kingine ambacho kiko hapa, kuna mnyama fulani anaitwa nyegere, sijui kama mnamfahamu. Ni mnyama wa ajabu sana, wazungu wanamuita honey badger. Ni mpenzi sana wa asali na nyoka wakali
Na kivutio kingine ambacho kinapatikana eneo hili ni nyuki, nyuki ambao ni wakali kuliko nyuki wote Afrika, na kuhakikishia kwamba wakikung'ata zaidi ya 10 nyuki hawa unapoteza maisha.
kabisa.